Msikilizaji, karibu katika episodi ya 5 na ya mwisho kabisa, yaani ya mwisho kabisa katika msimu wetu wa kwanza unaoitwa You Are Mine, wewe ni wangu. Shukran za dhati kabisa kwa mtunzi wetu mahiri Face Lady ambaye ni Patricia Anthony, na msimulizi kama kawaida ni mimi EmmanuelChilimo. Instagram, TikTok na Twitter napatikana kama EmmaDeBoss TZ, EMMADEBOSS TZ, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0657 20 31 46. Karibu katika episodi ya 5. Lakini kwa kumbukumbu zaidi ni kwamba tulipoishia katika episodi ya 4 ni pale ambapo Nisha alikuwa akilalamika kwa nini Devram ampige kofi. Lakini yote kwa yote Dev alisema kwamba tena ukiendelea nitakuongeza lingine au nitakuongezea kipigo. Na hii yote ni kwa sababu Nisha alilalamika juu ya Wanjera na kumuita majina mengi sana, hasa mbaya zaidi kumtusi Wanjera, kumuita binti malaya. Hii ilimuuma sana Devram. Tuone katika episode ya 5 kitu gani ambacho kiliendelea na tunaenda kuufunga msimu wetu kabisa. Basi mara baada ya Dee muda huo kujibu, rafiki zake waliingia na kumtoa Nisha wakamrudisha chumbani kwake. Sasa ndio nini mshikaji wangu? Unajua mtoto watu hajalala anakuwaza wewe tu, ili hali uliondoka katika shughuli siku adhimu kabisa. Kaeni kimya, hamumjui Nisha nyie. Ni mwigizaji mzuri sana, mimi namuelewa A to Z. Tuachane na hayo. Kwanza mambo ya ndoa yamekaaje? Na sisi wapi na wapi? Ila mwanangu, umewahi kuoa sana. Ila marafiki bwana wanang'ata na kupuliza, hawajulikani nini ambacho wanakitaka. Usipooa unasikia mshikaji wetu vipi ule? Jogoo hapandi mtungi au? Ukioa unasikia ameoa haraka. Sasa sijui nini ambacho vijana tunapaswa kukifanya. Lakini walicheka pamoja na stories zikaendelea. Lakini kumbuka hao marafiki walikuwa wanamwambia Devram kwamba umeoa haraka. Akasema kwamba nimekumbuka, naomba namba ya ile PC. PC gani tena? Uliondoka nayo jana usiku. I say black is beauty. Yule demu ni mkali sana ujue. Yaani marafiki wa D walikuwa ni waajabu sana. Hapo walikuwa ni kama 8 hivi. Ni hao ambao walilala hapo na kuna ambao waliondoka. Walikuwa ni gang hatari, yani walikuwa ni wengi. D alipojua kuwa namba aliyoombwa ni ya Wanjera ambao ni ya kwangu, basi mimi huku nilikuwa sina hili wala lile. Wanjera wa watu, mtoto wa mama Wanje. Yule rafiki yake akamsisitiza, bro, toa namba bana. Ya nini? Wewe ushamzoea. Ushamzoea Nisha, wacha na sisi tuzoee tunachotaka. Mimi nimemuelewa kinoma yule dem. D akachukua simu na kunipigia mimi, alafu akaweka loudspeaker. Baby, aliniita D baada ya mimi kupokea simu. Yes honey. We, na mimi si ndo nikajibu kwa madeko jamani. I miss you. Unaendeleaje mke wangu? Hata sijisikii vizuri. Wewe uko mbali na mimi D. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe kabisa. Nye. Si ndo nikawa najiachia nisijue kuwa nimeweka loudspeaker huko. Hatari. Sasa ndio ile jamani, mpenzi wako anakupigia simu loudspeaker, labda aone hata sifa kwa marafiki zake. Unakuta binti au msichana ana majibu ya shombo. Hapo ndo unaweza kumuumbua. Au unaweza kama msichana umekaa zako saloni, labda umpigie mpenzi wako kwamba uko wapi, Unalipigia jitu umeweka loudspeaker, yani uonekane nao na mapenzi katika wenye mapenzi. Yaani utasikia limekujibu shombo hilo. Kwani unataka nini? Ulikuwa unasemaje? Yani huwa haifai kabisa. Hapo nilisikia kelele za marafiki wakishangilia, nikakata simu. Hope mshapata majibu. Unazingua mwanangu. Halafu huyu jana si ndo aliwaletea pete huyu? Mapenzi mwanaharamu wallahi. Yaani anajituma kiasi hicho kwenye ndoa mpenzi wake. Nilibaki nikijadiliwa na marafiki zao, yaani nisijue hata nini ambacho kinaendelea huko. Basi muda ulienda. Muda huo mimi na familia yangu tulikuwa hospitali. Hali ya baba bado ilionekana kuwa mbaya sana kwa kweli, maana hakutolewa kwenye chumba kile, pia hatukuruhusiwa kabisa kumuona. Mama yangu alizidi kupata wasiwasi, hivyo ilinipasa kusimama imara kwa ajili yake. Kaka zangu nao walikuwa wapo tu. Nilikuwa nikionea huruma sana familia yangu inavyoteseka. Tukiwa tu bado tumekaa kwenye mabenchi ya hospitali, nilishtuka sana baada ya kumwona Madam Bi Maima D pamoja na mama yake D. Nilijikuta nainuka na kusimama chapu, nikainamisha sura yangu chini. Walipofika karibu kabisa na sisi, nikasalimia kwa heshima zote. Shikamoni, waliitikia kwa pamoja. Mama D akanisogelea na kunishika bega. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali binti. Nilishangaa hatari. Basi nikawatambulisha kwa familia yangu pale. Basi wakakaa wakipeana mawili matatu. Yaani siku hiyo sijui madam alipatwa na kitu gani. Alikuwa mkarimu sana. Aisee, ndugu zangu wakaona kweli mdogo wetu anafanya kazi sehemu nzuri. Wangejua masikini ya Mungu. Baada ya kuzugazuga kwa muda, mimi na D tukatoka nje hospitali. Kwanza, pole sana. Naona umechoka mke wangu, au unalia sana? Aliuliza D baada tu ya sisi kutoka nje. Umeanza na wewe, wala silii, ni vile tu nakosa usingizi. D, baba yangu ndo kila kitu. Familia yenyewe ndo hii, hatuna ndugu, hatuna nini. Naelewa, lakini hakikisha unatunza afya yako. By the way, nisubiri kwanza. Hebu naomba nisubiri. Alizungumza na kuondoka. Baada ya dakika kadhaa akarudi akiwa ameshika kamfuko kadogo kadogo. This is for you. Hii ni kwa ajili yako. Alizungumza hivyo na kunipatia. Nikapokea pale na kiherehere changu, nikaanza kufungua ili kujua ni kitu gani ambacho kipo ndani. Sikuamini macho yangu jamani. Yaani simu mpya kabisa na maganda yake iliandikwa Samsung Galaxy S8. Yaani nilifurahi sana, nikarukaruka na kumkumbatia. Asante sana, asante kipenzi changu. Unajua nini? Unajua nini? Ningejua Kiingereza jamani, ningeshukuru kwa Kiingereza. I say, ingenoga. Hapo alinyanyua mkono wake na kunipiga kibao kidogo cha uchokozi kwenye kichwa changu. Yaani muda wote unanichekesha tu na ujinga wako. Au nikupeleke Emotion Worlds basi ukajifunze hata Kiingereza. Manake kule nasikia unasimulia simulizi zote yani za Kiingereza na Kiswahili. Yamekuwa hayo. Kwa mara ya kwanza Wanjera mimi nikaanza kumiliki simu. Yaani simu ya kupangusa. Mbona watakoma mtaani nikirudi? Akaanza kunielekeza pale kwamba tunaweka sijui nini email, tukadownload application mbalimbali. Jamani, nikajiunga YouTube pale, nikasubscribe kabisa Emotion Walls simulizi za sauti. Yaani ilikuwa raha sana. Baada ya muda, madam na familia yake walitoka nje wakiwa wameongozana na mama yangu. Ilionyesha dhahiri kabisa kuwa wanaondoka, wakapanda magari yao, lakini madam akashuka na kunisogelea karibu, akazungumza kwa sauti ya chini kabisa. Nimesimamisha kila kitu kwa ajili yako. Na maanisha ndoa ya D itafanyika pale tu utakaporudi kazini. Kisha akaondoka, nilibaki nikishangaa tu. Muda huo huo ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Usishikilie maneno ya bibi, achana naye kabisa, anataka kukurusha roho tu. Basi baby, Kashasema mimi ni nani nipinge? Tena vile baby kanunulia simu tambo. Yani mtaani watakoma. Wiki moja ilipita, hali ya baba ilikaa sawa na tukarudi nyumbani. D alikuwa bega kwa bega na mimi ninamshukuru sana Mungu kwa kutukutanisha mimi na D. Hakika yeye ni mwanaume sahihi kabisa. Nitakuja kesho kukufuata, sawa? Sawa, usiku mwema. Yalikuwa ni maongezi kati yangu na D. Ilikuwa ni video call kwenye WhatsApp. Nilipanga kurudi kazini baada ya kuona baba yangu anaendelea vizuri na kila kitu kipo sawa. Asubuhi na mapema niliwasaidia kufanya kazi za nyumbani kabla sijaondoka. Nikiwa bize kufua nguo za mama, alipita mama Mamu. Mwanangu, hujambo? Alinisalimia, nikainua kichwa changu na kuitikia salamu yake. Sijambo mama. Shikamoo. Marahaba. Baba anaendeleaje? Tunamshukuru Mungu mama, yupo salama. Aha, sawa. Mwenzio mamu yupo nyumbani naye alikuwa naumwa, ametoka jana hospitali. Oh, sawa mama, mpe salamu zangu za pole. Hata sikutaka kujiongelesha sana mie. Muda huo huo ilipaki gari moja kwa moja, nikajua huyo ni D. Niliachia tabasamu pana. Mama Mamu aliendelea kushangaa tu pale ikiwa tulishamalizana maongezi. Karibu. Nilimkumbatia D na kumkaribisha kwa busu lililonona kabisa. Akaniachia na kusogelea gari yake, akashusha zawadi ambazo alikuja nazo kwa ajili ya familia yangu. Haya mwanangu, mimi naenda, alizungumza mama Mamu baada ya kuona nimekabidhiwa zawadi mbalimbali, na mimi nilikuwa sina habari naye, yani nilimkazia macho tu, hata sikuwa na muda wa kujibu mie. Nilikuwa busy na penzi jipya. Baada ya muda nilijiandaa nikaaga familia yangu na safari ya kurudi kibaruani ilianza. Huko Nisha kavimba hatari, anataka kupasuka. Kwa maana alimsikia mama alivyokuwa akiniambia. Kwanza imekuwaje mama? Ndio akwambie unifuate. Wanjera, usichokijua ni kwamba mama yangu ni mtu poa sana, ana moyo wa huruma, lakini pia ana support hii ndoa. Ni vile tu amepokea uongo mzito kutoka kwa Nisha, lakini mama yangu niseme tu ni kwamba ni mtu sahihi sana ambaye Mungu ameamua kunibariki naye. Maongezi ya hapa na pale yaliendelea, hatimaye tukafika nyumbani. Nikaenda kuwasalimia yani kila mtu, kisha nikarudi chumbani kwetu. Nilimkuta Sasha akiwa chumbani. Afadhali umerudi. Nini tena? Nilikuwa najiuliza imekuwaje D amekuwa mtu ambaye hasikii wala haambiliki kuhusu wewe. Kumbe ndo dawa zako umemfanyia eh? Sio? Sasha, sikuelewi unajua. Sasha akatoa kimfuko akanirushia. Nikakichukua na kukuta nguo zangu za ndani ambazo niliziacha chumbani kwa D muda mrefu sana, na D alikataa kuzirudisha. Hizi sio zako au? Na zilikuwa zinafanya nini chumbani kwa D? Kabla sijamjibu, mlango ulifunguliwa kwa nguvu, akaingia D moja kwa moja akanipokonya kile kimfuko. Kisha akamgeukia Sasha. Jamani, vile vibao ninavyochezeaga mimi kutoka kwa madam, leo alichezea Sasha kutoka kwa D. Hehe. Yani haraka haraka nikamshika D, maana alikuwa anataka kumpiga tena. Nilikuambiaje kuhusiana na kabati langu? Sasha, nimekubali tu ufanye usafi chumbani kwangu, lakini nilikuonya usije ukashika kabati langu na kupekua pekua vitu. Kwanza tabia gani hiyo? Au huko umenielewa? Lakini kaka, hizi ni nguo za Wanjera, kwa nini zikae kwenye kabati lako? Kwa sababu yeye ni mke wangu. Kingine, unavyoniheshimu mimi, muheshimu na Wanjera, la sivyo. Akaishia hapo, akanigeukia nikapewa kiss zito. Jamani, nilikuwa najiona dunia ya kwangu. Yaani naona sayari zote nimezimiliki mimi. Kisha akaondoka kwa hasira. Basi kwa wakati huo nilishindwa kuvumilia, nilijikuta nikicheka sana ise, maana Sasha aliniandama vibaya mno. Sasa anashindwa kugombana na Nisha.
Ana kazi ya kugombana na mimi tu. Na huku kwangu akigombana mimi anakutana na kizingiti cha Devram, yani D. Kupendo raha jamani. Nilizungumza na nilitaka tu kumfanya achukie zaidi. Alibaki akiniangalia tu. Huyo nikashika njia na kwenda jikoni. Nikawa naendelea na shughuli zangu, ingawa kwa siku hiyo sikuwa natakiwa kufanya chochote. Nilimisi Dolu siku hiyo. Nilicheza naye jamani, ila huyo mtoto alinipenda sana. Sijui kwa nini. Hata mimi nilimpenda sana na kujikuta nikitamani kuitwa mama. Siku iliyofuata Nisha na Prita walijiandaa kutoka na kuhitaji kwenda mjini kwa ajili ya maandalizi ya sherehe. Watu wanataka kupendeza bana. Muda huo mimi nilikuwa nahangaika tu na Dolu ili aweze kula. Maana kuhusu kula alikuwa anasumbua sana. Yaani hataki mtu yeyote, labda nikiwepo mimi ndio anaweza akala kwa kiasi. Kula basi na wewe. Da! Niliendelea kumlazimisha, akaingia Di. Dolu, naenda mjini, nikuletee nini? Naomba uniletee gari. A car, I want to drive. Okay, I'll be here for you. Okay, alijibu Dolu. So unajua tena mambo ya kishua jamani. Kiingereza kidogo, Kiswahili kidogo sisi sasa. Lakini kwa navyoshukuru Mungu, kuna baadhi ya maneno mpaka wakati huu nilikuwa nishaanza kuyaelewa na kuyatamka. Unajua ukikaa na watu hawa muda mrefu lazima uadapt tu baadhi ya tabia, lugha, matamshi na nini na vitu kama hivyo. Basi Dolu alijibu. Mimi nilibaki kimya nikimwangalia chibaba wangu mie. Wallahi, yani huyo mkaka alijua kuniweza. Niliganda kama sanamu la posta nikimshangaa. Nitaleta kitu kwa ajili yako pia. Sawa. Sawa. Nilijibu kwa uoga, maana nilikuwa sitaki Dolu ajue nini kinaendelea kabisa. Lakini wala hajali kabisa. Unajua Di alikuwa ni mtu wa kutokujali. He don't care. Yani alikuwa hajali kabisa. Zaidi alinishika na kunikisi shavuni. Cha ajabu Dolu alifumba macho. Niliona aibu hatari. Kisha huyo Di akaondoka. Nimeona. Nimeona, alizungumza Dolu kwa utani. Nikashika mashavu yake pale pale na tukawa tunataniana, lakini aibu niliyokuwa nayo anaijua Mungu. Yani da, hatari. Tulikuwa tunacheza tu. Basi nilimaliza kumlisha pale, akabaki akijisomea vitabu vyake, na mimi nilitoka na kuelekea chumbani kwa Shoria, maana nilikuwa na shida naye. Kwanza nilipofika tu mlangoni nilikutana na hali ambayo sio ya kawaida kabisa, maana sauti nilizosikia sisemi mengi mimi, nikawaza tu kwamba kitu gani ambacho kinaongelewa hiki nikiwa nasikia. Shoria amewezaje kuingiza mwanamke humu ndani? Na umbea wangu mwenyewe nikataka kujua huyo msichana ni nani. Nikagonga mlango, lakini cha ajabu hawakufungua. Mimi nikashika kitasa na kusukuma, si ndio ukafunguka ule mlango? Macho yalinitoka, sikuamini kumkuta Mima ambaye alikuwa akihangaika kuvaa nguo zake. Shoria alichukia sana na kunisogelea karibu. Kuna mtu alikuruhusu kuingia humu ndani? Nimegonga muda wote huo, hakuna mtu ambaye amefungua mlango. Nikajua umetoka. Unataka nini? Na usafi ulishafanya. We mbona unanifokea kama kitu gani vile bwana? Ah, nilifuata mashuka kwa ajili ya kufua, lakini kwa staili hii Mima atafua. Nilizungumza kwa kujiamini sana, kisha huyo nikatoka nje. Hapo nilishusha pumzi ndefu sana na kujisemea, Shoria ni playboy au? Juzi tu alikuwa akinitaka sana mimi, mara leo ndio hivi kama haya yanayotokea. Nilibaki nikijiongelesha sana kama sina akili nzuri. Huyo nikarudi jikoni na kuendelea na shughuli zangu. Ulikuwa wapi? Aliuliza Bi Maima akitaka jibu kutoka kwa Mima. Nilimgeukia Nisha na kutabasamu tu. Akabaki akiniangalia kwa jicho la kutaka huruma. Nikageukia upande wa pili na kuendelea na kazi zangu. Sijisikii vizuri, sijui nimekula nini, naendesha sana, alijibu kwa kuwadanganya. Haya, kapumzike ndani.
Bi Maima alikuwa na huruma sana, yani ukimwambia hujisikii vizuri anakupa na muda kupumzika na shughuli zako utasaidiwa na wenzio. Majira ya jioni, Di, Prita na wifi yake wa mchongo, na maanisha Nisha, walirudi na wakiwa na mizigo yao. Walionekana kununua vitu vingi sana. Kama msichana wa kazi nikatimiza wajibu wangu na kwenda kusaidia kushusha mizigo na kuingiza ndani. We, shika vizuri hiyo mizigo. Kuna nguo yangu ya harusi, alizungumza Nisha. Yani hapo alikuwa ananipa taarifa kijanja kuwa ametoka kununua nguo za harusi. Tulikuwa tunatambiana moja kwa moja. Nikapeleka ile mizigo chumbani kwake. Nilitoka nje na Nisha akaingia chumbani kwake, lakini Prita alibaki nje. Aliongea na simu kwa muda mrefu sana, kisha akaingia ndani akionekana kuchukia sana. Zilipita siku mbili, ilifika sherehe ya kupaka ardhi, yani manjano kwa wenzetu wa Hindi. Ngoja kwanza nisende pupa nisiwasimulie haraka haraka, maana mimi mwenzenu Wanjera. Yani hii siku kwa Wahindi ni kitu muhimu sana. Maandalizi huwa yanafanyika ya kutosha na kuna kuwaga na wageni wengi sana. Kila mtu alikuwa amevaa nguo za njano. Yani ndio desturi yao, kasoro sisi tu ambao tulivaa mavazi ya uhudumu. Lakini pia Prita alikuwa amevaa mavazi ya rangi tofauti. Prita, mbona umevaa hivyo? Aliuliza mama yake. Pesa iliniishia juzi, hivyo nilikosa kununua mavazi ya njano. Wanjera, mpeleke huyu hapa mjini, msichelewe kurudi sasa hivi, avae huko huko na arudi hapa akiwa amependeza. Alichukia kujua mimi ndio namsindikiza, lakini hakuwa na jinsi. Basi tulipanda gari na dereva alikuwa ni yeye mwenyewe. Lakini nilishangaa sana kwenye gari yalikuwa mavazi mapya tena ya njano, na ilikuwa ni sare sare na Nisha. Hii nguo ni ya nani? Bwana, nilishindwa kuvumilia mimi. Maana yake najijua mwenyewe. Si nikauliza bwana, haikuhusu. Unachokitaka au unachokiona huku, funga mdomo wako. Yani shut up. Nikaamua kutuliza komwe langu. Gari yake ilienda kupaki kwenye hotel kubwa nzuri ya kifahari. Nisubiri humu humu, usitoke. Bwana wewe, ushatembea na mtoto wa mshua tena, mmeenda huko mjini. Kakwambia subiri hapo, kaa tuliza matako yako chini, tulia. Gari yenyewe hujui kuendesha. Kushusha kioo chenyewe shida, unaweza ukatamani hata kushusha, kumbe ndo unapandisha. Hatari kweli. Nikatulia mimi kimya, sina ile wala lile, na polisi na hisi tu ya gari. Akashuka kwenye gari na kuondoka, akaingia kwenye hoteli hiyo. Nilikaa kama lisali moja hivi na dakika zake za kutosha. Ndipo nilipomuona Prita akitoka nje akiwa na kijana fulani hivi wa Kihindi, na yeye alikuwa mtanashati si haba. Macho yalinitoka nilipoona ukikisiana tena mbele za watu. Ila nyie mi wakuja sana, yani siwezi fanya hivyo mbele za watu. Ila watoto wa kishua hawa walikuwa wanaona kawaida kweli yani. Akaja kwenye gari, akachukua mavazi yake, akaingia ndani humo humo na kubadilisha. Wakaagana na kijana yule, kisha safari ikaanza kurudi nyumbani. Yaani hapo kooni nilikuwa na kitu kimenikaba sana. Nilitamani kumwaga umbea wote, lakini akili yangu nyingine ikaniambia kaa kimya, hayakuhusu. Hivyo nilibaki na kitu changu shingoni kinanikaba tu. Yaani umbea ulikuwa moto, ubuyu ulikuwa una rangi kama yote. Tena ubuyu wenyewe wa pilipili, yani ulikuwa unaniwasha kona, natamani hata kuumwaga. Basi tulifika nyumbani na shughuli ilikuwa ikiendelea tu. Kila kitu kilienda kama kilivyopangwa, ila mimi nilikuwa naumia sana. Nilijikaza mno, lakini inafika wakati nashindwa, machozi yananitoka, lakini hakuna namna. Wanjera, Wanjera, niliitwa na madam. Kamwite Shore ya chumbani kwake aje kumpaka kaka yake manjano, sijui anafanya nini muda wote huko. Yaani huyu bibi jina langu lilishakaa mdomoni mwake, linacheza muda wote. Yaani linataka kuni, yani muda wote ni mimi tu, Wanje Wanje, ngo ngo. Yaani da, Kukataa mtu nashindwa. Nikapanda ngazi na kwenda chumbani kwa Shoria. Mimi najionea mengi jamani. Nikakutana na Sasha akitokea chumbani kwa Shoria akiwa anamalizia kufunga vifungo vya shati lake. Muda huo Shoria alikuwa akitoka akiwa anafunga suruali yake vizuri, yani zipu yake, huku Sasha akiondoka kwa mwendo wa haraka sana. Hakutaka hata kuniangalia mimi. Lakini mimi ndio nilibaki nikishangaa tu walahi. Shoria akanishika mkono na kunivutia chumbani kwake. Kisha akafunga mlango. Haya, ushaona kila kitu, ushajua kila kitu. We msichana, mbona kama unanifuatilia hivi maisha yangu? Unataka nini kwangu? Aka, wewe tena ndio wa kuniuliza mimi hayo? Shoria, labda nikukumbushe tu kuwa ulikuja chumbani kwangu ukilia eti unanipenda, sio wewe? Hapo alishindwa kujibu, akageukia pembeni. Sio wewe eti, sina kuuliza. Wanjera, please, mimi siwezi kumpenda kijakazi. Mimi ni mzee wa pita pita tu, yani playboy. Sina cha kusubiri mimi. Sawa, hakuna maajabu kabisa. Nilikuja tu kwa sababu Nisha alinituma nifanye hivyo. Si akajikuta naropoka kutokana na hasira ambazo alikuwa amezipata baada ya mimi kumfokea. Naomba fungua mlango nitoke. Kwanza bibi yako anakuita. Alianza kunisogelea zaidi, nikasema kwisha habari yangu. Mimi mdomo mwingi sana, lakini nguvu za kumshinda mwanaume sina hata kidogo. Muda huo huo ilisikika sauti ya Preta ikitilia jina la Shoria, na hiyo ndo ilikuwa pona pona yangu kutoka kwenye mikono ya Shoria. Akatoka nje na kuniacha ndani. Kiukweli nilishukuru sana, hakuniona tu. Nikajiweka sawa kisha nikatoka nje. Niliendelea na majukumu yangu, yani ilikuwa zunguka huku na huku, ingia huku toka huku, unaitwa huku unaitwa kule, yani hakuna kupumzika. Siku zilisonga sana. Hatimaye sherehe zote za muhimu zilikamilika na kubaki sherehe moja tu ya ndoa. Na wenzetu bwana huwa wanapangiwa ndoa baada ya kusoma nyota za maharusi. Baada ya kusoma nyota ilionyesha kuwa wanatakiwa kufunga ndoa baada ya miezi 3, jambo ambalo lilipingwa na kila mtu, ila Di na mimi tulifurahi sana. Lakini madam akaamua kupanga tarehe yake ambayo ilikuwa ina mapumziko ya siku 6 tu, na siku zilikuwa zinakimbia jamani. Katika kusubiri subiri zilibaki siku 3. Mimi na wafanyakazi wenzangu tulipanga na kutaka kupendekeza kwenye siku ya harusi, hivyo tuliomba ruhusa na kwenda Kariakoo kutafuta vinguo kidogo. Na kwa kipindi hiki wale wafanyakazi wenzangu walikuwa wakinipa heshima kwa kuwa nimejua siri zao zote. Yaani mashoga zangu hawa walikuwa wanachanganya wanaume, huyu anaenda kwa huyu, huyu anakuja kwa huyu bila hata wao kujua. Hivyo kila mtu alikuwa akinibembeleza kuficha siri yake. Kwa hiyo hapo niliwin, yani nilikuwa kama boss, nikikohoa tu, tukuletee maji. Tulifika Kariakoo siku hiyo, tuliingia kwenye maduka ya magauni ya kisasa ili hata na sisi angalau tupendeze. Lakini alikuwa ni magauni ya bei sana, I say, maana kila duka tulikuta patupu. Ubahili huu jamani. Tulitoka na kuingia upande wa pili, tuliendelea kutafuta, hatimaye tukapata. Tukawa tunarudi nyumbani, lakini kwa mbali niliweza kumwona Nisha. Nilishtuka sana. Huyu si Nisha au? Si haitajiki kutoka nje huyu mpaka ndoa ikamilike. Anafanya nini huku tena peke yake kwa miguu? Nilijiuliza kimoyomoyo. Mnaweza kunisubiri hapa na kuja sasa hivi? Niliwaga wenzangu haraka, nikavuka barabara kwenye zebra pale, nikaanza kumfuata Nisha. Aliingia ndani ya hoteli moja iliyokuwemo ndani ndani kabisa mwa mjini. Nilimfuata kimya kimya. Alifika mapokezi, akasain, kisha akapanda ngazi kuondoka. Habari, salama, nikusaidie nini? Nahitaji chumba kwa masaa kadhaa. Kipo kimoja tu kule ghorofa ya 3, lakini hapa chini kuna vitatu. Sijui ungependelea kipi? Mimi ningependelea ghorofani. Ni shilingi ngapi? 50,000.
Jicho lilinitoka hatari. Yaani masaa matatu tu 50,000. Sio kweli walahi. Ila nikajikaza tu na kukubali kulipia. Sasa hela yote hata kununua gauni nikawa nafanyia ujinga huo. Okay, ni hii hapa. Nilipokuwa na saini kwa juu yake, alisaini Nisha, hivyo niliweza kujua ameingia chumba namba ngapi. Nilikodoa macho pale nikaikariri ile namba. Kwa kweli watu ambao wamepitia hata mem kwa jamani, tuna akili ya kukariri. Basi nilijipeleka chumbani kwangu, nikaweka mahitaji muhimu, kisha nikajipumzika kwa raha zangu. Yaani mimi na Nisha tukawa ni majirani sasa. Yaani nilikuwa na shauku ya kutaka kujua Nisha ameenda kufanya nini kule ikiwa anakaribia kuolewa. Kwa akili yangu ya ghafla nikainuka nikachukua mataulo ambayo nilipatiwa na mhudumu, mashuka na sabuni. Nikaenda kugonga chumbani kwa Nisha. Akatoka kijana wa Kihindi akiwa amevaa taulo. Sura haikuwa ngeni sana, lakini sikukumbuka kuwa nilimuona wapi. Muda huo simu yangu niliweka kifuani kwenye brazi yangu ikiwa ina rekodi kila kitu. So unajua tena nina Samsung Galaxy S8. Yani huwezi amini, yani kila muda nilikuwa naichaji kule. Mimi mbea jamani. Ilikuwa ina rekodi kila kitu jamani. Na huwezi kugundua kuwa ilikuwa ina rekodi. Okay. Za saa hizi salama, nikusaidie nini? Nimeleta taulo hizi, shuka na sabuni. Mbona mlishatupatia? Yani hapo namuongelesha huku naangalia ndani tu kwamba kitu gani ambacho kipo. Hizo alikosea ni chafu, so nimekuja kubadilisha. Ikasikika sauti kutoka bafuni. Baby, nani huyo unaongea naye? Lakini kijana yule aliganda akiniangalia tu. Kan? Kan? Ilisikika sauti tena kutoka bafuni. Naongea na mhudumu. Basi Kan akaniruhusu nikapita pale, nikaweka zile taulo, nikajifanya naweka na pazia vizuri. Muda mfupi akatoka Nisha akiwa anajifuta maji. Aise, alishtuka aliponiona. Unafanya nini hapa? No baby, amekuja kubadili hizi taulo maana ni chafu sana. Dada, unaweza ukaenda. Asante sana. Muda huo kifua changu nilikielekezea kwa Nisha ili video imchukue vizuri. Huyo nikatoka zangu. Nikarudisha funguo mapokezi na kuambia kuwa natoka. Nilikuwa na wengi hatari. Wafanyakazi wenzangu walilalamika kuwa nimechelewa, lakini hawakuwa na cha kunifanya. Hivyo safari ya kwenda nyumbani ikaanza. Nilifika nikiwa na furaha sana, kwa maana kila muda nilirudia kutazama ile video. Yani wallahi nilikuta ninafikwa na furaha sana. Nilijikaza nayo lakini nilishindwa. Majira usiku nilijibana na kuingia chumbani kwa D, tukafunga mlango vizuri kabisa. Umenitisha usiku wote huu, unataka nini? Nina furaha sana ujue. Nina amani ya moyo D. Mimi nakupenda ujue wewe. Yaani nilikuwa kama chizi, naropoka tu kama nimelishwa usembe. Nikatoa simu yangu na kumpatia D aweze kuangalia ile video. Nikamsimulia kwamba ilikuwaje, akanikumbatia kwa nguvu sana na kushukuru. Chap, nikamrushia ile video. Ina maana Khan amekuja tena Tanzania kwa ajili ya Nisha, halafu mimi ananiambia wameachana. Yaani inafika hatua mtu unaogopa kumwamini mwanamke kabisa. Alizungumza D, lakini muda huo sasa ndio kumbukumbu ikanijia kuwa huyu mkaka nilimwona akiwa ana kiss na Prita. Hatari, hawa watu wana mambo jamani, wanazungukana wao kwa wao. Ni huyu ndiyo Khan ndiye aliyekuwa akikisiana na Prita. Pale ambapo Prita aliniambia kwamba kaa humo kwenye gari na usitoke. Ndicho kitu ambacho nilikiona, na ndio maana kumbukumbu haikuwa ikinidanganya mimi. Yaani watu hawana akili kabisa, hawana akili nzuri kabisa. Siku hiyo nilijikuta nikilala chumbani kwa D. Asubuhi na mapema nikaamka na kuendelea na shughuli zangu.
Na siku hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho kusubiria harusi. Ndugu jamaa na marafiki wenye viherehere walianza kuwasili katika eneo hilo. Yaani siku yenyewe bado, ila watu walijaa kama wote. Yaani ilikuwa ni kutuongezea wafanyakazi majukumu na mikazi kama yote. Jana umelala kwa Devram, si ndio? Aliuliza Bi Maima. Yeah, aibu ilinishika jamani. Nililamisha kisura changu chini, yani hata sikuwa tena na cha kujielezea. Kama nimeonewa vile. Wanjera, na kuonea huruma mimi, utakuja kuumia zaidi. Niamini mimi, ni kama mama yako jue. Sikuwa na jibu, kwa kweli aibu. Nilichokifanya niligeukia pembeni tu. Yaani wewe ni mgeni hapa, lakini unatia aibu. Angalia wenzio hawa, wana miaka hapa, lakini hawana hayo mambo. Wanajiheshimu, wanajua nini ambacho kimewaleta hapa. Wanatekeleza majukumu yao, kisha maisha mengine yanaendelea. Eti wametulia. Wametulia hawa. Nilijibu hivyo na kutoka nje. Yaani Bi Maima ndo alikuwa anaona mimi ni mcharuko au kama nina madharau kuliko hawa watoto zake. Nikatoka nje nikaenda kumchukua Dolu ambaye alikuwa akicheza na watoto wenzake, kwani muda wake wa kula ulikuwa umefika. Hivyo ni wajibu wangu kuhakikisha kuwa anakula kwa wakati na muda maalum wa watoto kupata chakula, lakini pia na ratiba ya aina ya chakula. Muda huo alikuwa anatakiwa kupata smooth. Basi nikatoka zangu huyo nikaenda chumbani, yani tukaenda chumbani kwake nikawa namlisha. Siku iliyofuata si ndio siku ya harusi bwana. Nilikuwa mnyonge sana kuliko siku zote. Upande wa D aliingia chumbani kwa Nisha ambaye alikuwa ametulia tu anasubiri kupangwa. Naweza kuongea na Nisha? Alizungumza D, kisha wapambe wa Nisha wakatoka nje. Niambie my love, hatimaye siku yetu muhimu imefika, sio? Ya, usiku wa deni haukawii kukuja. Siku muhimu imefika. Dev, mimi nakupenda sana. Nina imani tutakuwa na maisha mazuri sana. Nitakuwa mke bora kwako na wewe utakuwa mume bora kwangu. Alizungumza Nisha na kujibebisha, akiamini kabisa kuwa ameshamteka Dev kiakili. D akatoa simu yake na kuweka ile video na kumkabidhi Nisha. Nisha alishituka sana kwamba nini kinaendelea? Ni nani aliyechukua hii video? Nisha alibaki akitetemeka. Nini hiki? Aliigiza kana kwamba kutokujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hujui eti? Hapo D hasira ziliko zimejaa, ndio hadi zinamwagika yani. Nisha, mbona unataka kuniharibia furaha yangu? Sinakuuliza, unataka kuharibu maisha yangu? Kwa hiyo huyu mwanaume wako amekuja huku Tanzania kwa ajili yako, si ndio? Unataka kuolewa na mimi huku umetoka kukutana na mtu mwingine kimwili juzi tu? Eh? Sio hivyo D, hatujafanya kitu. Aliniita tukaongee, nilienda kumwambia kuwa mimi ni mke wako. Nisha, tafadhali, hizi ni mbinu za Wanjera tu. Usije ukataje jina la Wanjera kwenye mdomo wako huo mchafu, sawa? Sasa chagua kati ya hivi: kukataa hii ndoa mbele ya familia yangu, sijui utasingizia nini mpaka kuelewe, au nimrushie kila mtu hii video kabla muda wa ndoa haujafika. Sijui walikubaliana nini. D akatoka akaja kwangu na kuniletea mfuko ambao ulikuwa na nguo nzuri sana ya Kihindi na kawigi fulani hivi kanywele ndefu. Yani akili yangu ilichachuka kabisa, yani kwamba naanza kupendeza tu, yani kudamshi. Muda mwafaka ulifika mwaya, nikavaa mavazi yangu mwenyewe, nilipendeza nye, nikapiga makeup simple. Kwanza kila mtu aliponiona alishangaa sana. Nilikuwa na tabasamu la kutosha, sikuacha kujisnapu tena, nina tambo, nina simu kubwa. Nilitamani niende chumbani kwa D ili anione, lakini kwa wakati huo na yeye alikuwa akiandaliwa huku nje, matarumbeta kibao ya Kihindi alikuwa akiendelea kurindima.
Umependeza sana, unamshinda hata Nisha, alizungumza Dolo. Nilicheka tu, yani Dolo alikuwa hampendi Nisha jamani. Wanjera, Wanje, niliitwa na mama mkwe, yani mama mkwe wa mchongo. Yani mama yake Devram. Dolo, mshakula? Ndiyo, tumekula. Nashukuru sana kwa kujali kuhusu Dolo, maana kila mtu yuko bize, ila umependeza sana. Yani naombea kwa Mwenyezi Mungu jicho la husda lisikufikie, alizungumza Mama D, kisha akafuta wanja wake aliyopaka chini ya macho na kunipaka mimi nyuma ya sikio. Nilijikutaje mwamba, yani nilikuwa napokea mibaraka mapema kabisa. Madam pia aliniita, nikasogea karibu yake. Vazi limekupendeza sana, hongera. Namaste, nilijibu hivyo kwa mara ya kwanza. Madam aliachia cheko moja ambalo moja kwa moja nilijua kuwa sio la kinafiki, yaani lilitoka moyoni mwake. Muda ulifika, Priest alifika akaweka mambo sawa, kisha kila mtu akaenda kumfuata mhusika wake ndani. D alifuatwa na ndugu zake, na maanisha wadogo zake, lakini pia Nisha akafuatwa na mashoga zake Pambe pamoja na mama yake. D alikuwa akitabasamu muda wote mpaka nikaogopa, maana meza inaweza kupinduliwa muda wowote, na mimi nilikuwa nikiendelea kumwaga maua ingawa kinyonge sana. Alipofika karibu yangu akasogeza kile kitambaa chake kilichofunika sura yake na kunikonyeza. Nilitabasamu, nikaona bado ni mali yangu, wacha wafunge hiyo ndoa yao, lakini Nisha nitamkomesha. Zilipita dakika zaidi ya 10, bibi harusi hakufika katika eneo husika. Kila mtu alikuwa anaangalia huku na huku. Kila aliyetumwa kuangalia alirudi na jibu kuwa anamalizia kujiandaa. Yaani ilikuwa ni purukushani tu. Wageni waaliko walichoka na kusubiri kabisa, walikaa chini kabisa. Baada ya muda alitoka Prita mbio mbio, akaropoka kwa sauti kabisa kwamba bibi harusi hayupo ndani, hayupo ndani bibi harusi. Kila mtu alishtushwa na taarifa hizo. Hata mimi nilishtuka, ingawa ilikuwa kwa upande wangu kuna furaha sana, maana ile ndio ingepita, sijui ningeumia vipi yani. Ningeumia kwa kiasi gani mtoto wa watu mie, mtoto wa mama Wanjera. Mama wa Nisha alikuwa akilia kama hana akili nzuri. Kila mgeni aliongea la kwake. Wengine walisema ametoroshwa na mwanaume wake. Wengine waliowaza kuwa yuko kwenye matatizo, labda ametekwa. Lakini aliyekuwa akimwandaa Nisha akasema kuwa wakati anamwandaa Nisha alimuomba atoke nje na akarudi tena, hivyo hajui kwamba ametorokaje. Kila mtu alihangaika kumpigia simu Nisha, lakini hakuna ambaye aliweza kumpata, kwani simu yake ilionekana kuzimwa kabisa. Ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. E bwana drama boy wangu akaanza maigizo yake, alilia jamani. Yani, Nisha, please, uko wapi? Where are you my Nisha? Unazima ndoto zangu Nisha, unazima ndoto zangu Nisha. Nilikuahidi kwamba I'll marry you. Unafanya nini Nisha? Mume wako nipo kwa ajili yako. Na kuomba rudi Nisha. Nisha. Basi baba wa Nisha akawa anafanya kazi kumtuliza Dee. Wageni waliondoka, madam aliondoka na kwenda kujifungia ndani kwake, maana aibu ilikuwa ni kubwa sana upande wake. Ukiangalia yeye ni kubwa la familia, yani ni mkubwa. Basi mimi nilibeba glasi za maji na kuelekea chumbani kwa Dee. Aliponiona alifurahi sana, akanikumbatia kwa nguvu. Asante Wanjera, video yako imenisaidia sana.
Kuzuia hii ndoa. Unamaanisha nini? Akanisimulia kila kitu. Lakini itakuwaje kama ameenda kujidhuru huko? Kwanza kabisa, ondoa shaka. Niseme tu kwamba Nisha ule mshipa wa aibu umekatwa kabisa mwilini mwake. Hawezi kujidhuru. Labda kama nitaachia hii video mtandaoni, anaweza akafanya hivyo. Lakini video ninayo mimi na wewe na hakuna mtu mwingine anayejua. Sawa? Na nina uhakika muda huu anakula raha na Kan. Wanjera, Nisha haeleweki. Nisha ana pesa sana. Familia inajiweza ile, lakini hariziki. Ukiachana na kutokuridhika, Nisha anapenda umaarufu na Kan ni maarufu haswa huko India. Nisha alikuwa akitoka hadi na mkuu wa chuo, kila siku yeye ndo anakuwa na GPA kubwa kuliko wanafunzi wote. Kuwa na amani Wanjera. Lakini vipi kuhusu wazazi wake? Mama yake analia sana. Najua ni kiasi gani ambavyo anaumia. Njoo karibu yangu baby. Wanjera, wewe ni msichana wa pekee sana jamani. Baada ya yote, leo unamwonea huruma mama Nisha. Unakumbuka mara ya mwisho alikuambia kitu gani? Hapo alinikumbusha siku ambayo mama Nisha alinipiga kibao na kudai kuwa na mroga D ili anipende. Nilitulia kwa muda pale, mwisho tukawa tunapiga story. Huko nje kulikuwa biza, kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Mie vibe na bibi wangu tukaamua na kuamua kabisa kuhama katika sayari nyingine. Yaani muda huo tulisahau kuwa kuna matatizo ya familia. Ila nyie jamani, kwa mara ya kwanza tangu nianze mahusiano na D, leo yani nilifika kwenye kilele cha Kibo na Mawenzi. Sijui mnaelewa kwa ile furaha ambayo tulikuwa nayo. Siku ziliendelea kusonga huku familia ikiendelea kumtafuta Nisha ambaye hatukupata taarifa zake kutoka kwa mtu yeyote ule. Tukiwa jikoni siku hiyo, kila mtu alikuwa kimya kabisa. Mimi nilikuwa busy na simu yangu. Nilikuwa nikisubiri muda wa kuandaa tu chakula mezani. Nina wasiwasi na wewe Wanjera. Nina wasiwasi kabisa na wewe Wanjera, alizungumza Sasha. Nilimgeuzia macho yangu ambayo yalikuwa bize na simu na kumtazama yeye. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Ina maana wewe hujui kitu gani ambacho namaanisha hapa? Ningekuwa najua nisingekuuliza. Sasha, zungumza unachotaka kuzungumza. Unamchanganya mwenzio. Si akadakia Bi Maima baada ya kuona mabishano yanaongezeka. Nina wasiwasi umemteka Nisha wewe. Bi Maima aliinuka na kumsogelea Nisha kisha akamziba mdomo. Unaongea maneno gani mazito mno? Utakuja kumweka mwenzio katika matatizo. Utamweka hatiani wewe. Niache. Sinasema ukweli. Halafu Bi Maima umebadilika sana wewe. Kila siku unamtetea Wanjera. Nikainuka kwa hasira sana. Sasha, nakuheshimu mno, sawa? Hata kama niwe na roho mbaya kiasi gani, siwezi kufanya unyama kama huo. Nisha nimpeleke wapi mimi? Alafu nimteke ili iweje? Mbona utumia akili wewe? Umalaya wako ndio unakufanya umuone kila mtu yuko na tabia chafu kama za kwako. Kenge we. Wanjera, unaniita mimi malaya? Unaniita mimi kenge? Hapo alichukia sana Sasha. I say, akataka kunirukia lakini Mima alimuwahi. Ndio malaya. Ungeweza, si ungeenda kulala na Shoria ikiwa unajua kabisa Shoria ni mwanaume wa Mima. Uliwezaje kufanya hivyo? Nilianza kuropoka kutoa yale yaliyokuwa kooni. Mimi tena kwa ubuyu. Mima alishangaa sana kusikia hivyo. Bila kutarajia alimchapa kibao kimoja Sasha. Ikawa vita sasa, ikahama kutoka kwangu ikawa kwao. Katika kurushiana mateke, moja lilifika kwangu na kutua tumboni. Jamani, maumivu niliyoyapata najua mimi na Mungu wangu. Uwi, nilijitahidi kujikaza lakini wapi. Muda huo watu walijaa jikoni, walichukuliwa na kwenda kupigishwa magoti sebuleni. Muda huo Damu zilianza kunichuruzika kutokea ukeni. Nilishtuka sana. Nilipiga kelele, "Mama, naumia." Aliitwa daktari wa familia, nikaanza kupatiwa matibabu. Kwanza kwa wakati huo kesi yao iliweka kando, maana hali yangu ilimtisha kila mtu kwa kweli. Kila mtu alikuwa na wasiwasi haswa. D alikuwa akizunguka huku na huku, watu wote walikuwa wamenizunguka pale sebuleni. Yuko vizuri, nimempa hizi dawa zitamsaidia. Hapo ni kwenda kumsaidia damu zisitoke tena. Yaani najitahidi kumpa hizi dawa ili damu zikate kabisa. Lakini pia kutokana na hali yake ya ujauzito hatakiwi kufanya kazi ngumu. Nyie, nilishtuka ujauzito tena. Nimepata lini? Mbona sijui? Uwi, madamu ataninyonga mimi. D alishindwa kujizuia, alikuja mbele yangu akanikisi kwenye paji la uso na kusema, "Asante Wanjera, umeniheshimisha sana. Naenda kuwa baba sasa." Kila mtu alishtuka sana siku hiyo. Msikilizaji, huu ni mwisho wa season ya kwanza. Tukutane kwenye season ya pili ambayo itaanza hivi karibuni. Usipange kabisa kukosa, ili tujue nini hatima ya mahusiano yao kati ya Wanjera, binti wa Kiafrika, Black is beauty bwana, dhidi ya Devram, au yeye alikuwa anapenda sana kumuita D, kijana wa Kihindi. Lakini ipi hatima ya Nisha mara baada ya kutoroka? Lakini kuna vitu vingi sana vya kujua. Ugomvi kati ya Sasha na Mima mara baada ya Shaurya kuwachanganya. Lakini je, familia ya Kihindi au jamii hii ya Wahindi itaridhia kumruhusu Devram kumwoa binti wa Kiafrika? Mambo yatakuja kuwa mambo katika msimu wa pili ambao utakujia hivi karibuni. Niseme shukurani zangu za dhati kabisa kwa kila mmoja ambaye amekuwa akifuatilia season hii ya kwanza kuanzia episode namba 1 mpaka episode namba 5 ambapo tunahitimisha msimu huu wa kwanza. Lakini pia shukrani za dhati kwa mtunzi mrembo wangu wa nguvu Patricia Anton ambaye amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha simulizi hii inakufikia kwa wakati. Sasa unaweza kumpata kupitia WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 676 60 48 30. Hakikisha unamcheck, lakini bila kusahau kucomment na kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yangu ambayo ni Emotion Worlds, simulizi za sauti. Mimi ni mtu wako wa nguvu EmmanuelChilimo. Instagram, TikTok na Twitter napatikana kama Emadeboss TZ, EMMADEBOSS TZ, au unaweza kanicheki kupitia simu namba 0657 20 31 46. Karibu kwa maoni, ushauri na kuendelea kusapoti na kuifanya timu kuwa kubwa kabisa. Na zawadi ya pekee kabisa kupitia mwezi huu wa sita ni kwamba Patricia Anton anawaletea simulizi nzuri kabisa inayoitwa Samira. Samira anasema ameshindwa kusamehe. Kitu gani ambacho kimemkuta Samira? Basi kupitia mwezi huu wa sita, yani mwezi Juni, kaa karibu na kurasa au kupitia WhatsApp kupitia namba ambayo nimeitaja ya Patricia, utapata kuisikia au kuipokea simulizi hii. Lakini vile vile hapa hapa kupitia Emotion Walls, simulizi za sauti. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bonyeza alama kengele ili uweze kupata simulizi zetu.